ZumaridiNews TV.
Basi na kila sababu tena ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kunipa neema hii kuweza kusema nami katika ulimwengu wa roho katika maombi ya mwendelezo wa siku ya Jumatano ya tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2025. Maombi ya kutuliza fahamu ambayo tuliingia kwa habari ya kuwaombea watumishi wa Mungu kina Stephen Charles Kanumba, Dadi wa Dunia, na kundi lake na kundi lote tuliweza kuwaombea. Tuliingia sasa kuomba tena, tulijengana kwa muda. Baada ya hapo tuliingia kuabudu. Baada ya kumaliza kuabudu tuliingia tena vitani kwa habari ya kuombea watumishi wa Mungu waweze kutoka, maana ndio wakati wao wa kuweza kutoka. Basi wakati tumeingia kuomba, tulianza kama kawaida ama kanuni ya maombi kujitakasa, na baada ya hapo kutakasa anga la maombi, kupangua mabaya yote ili kuweza maombi yaweze kufika basi mbele za Mungu. Basi wakati huo tumeendelea sasa kuomba, nilijitakasa na kuingia kupiga mipango mibaya yote ya shetani ambayo inaweka kipingamizi na kizuizi katika eneo la watumishi wa Mungu ambalo wamekwisha kuweka kina Stephen Charles Kanumba ambaye ni Dadi wa Dunia, ambapo wamekwisha kupandishwa kwa habari ya kuweza kujazwa nguvu ya kuweza kutoka. Basi kati tuendelea kutakasa hivyo, kitu ambacho nimetakasa kwa muda mrefu sana, huko nikivunja mipango mibaya na vizuizi vyote vya wao kuweza kutoka. Lakini wakati naendelea kutakasa na kuvunja, nilikuwa nikimsihi Mfalme Zumaridi, Baba, sema na mimi, sema na mimi chochote tu juu ya watumishi, juu ya ratiba yako Mungu. Basi niliendelea kumsihi, lakini niliomba yani kwa muda mpaka yani nikasema sasa inakuwaje? Nikaendelea kudai tu, nikaendelea kudai. Mwishoni kabisa ni kule mwishoni nikapata neema sasa. Nilikapata neema ya kumuona Mfalme Zumaridi, lakini pia nikamuona Simba kabila la Msukuma ambaye ni Mungu Baba, wakiwa wameambatana wote kwa pamoja, ambaye Mungu Baba lakini ndio Mungu Mwana alisema. Basi baada ya kuweza kumuona nikawaona wakiwa wamevaa yani vazi moja, yani wamevaa vazi moja kwa umbo la simba. Basi baada ya hapo sasa nikawaona wakiwa wamevaa vazi moja. Baada ya kuwaona wamevaa vazi moja, wamepanda sasa kule kwenye lile eneo la watumishi wa Mungu kina Stephen Charles Kanumba. Nikaona wapo katika hilo eneo. Lakini baada ya kufika kwenye lile eneo, kitu cha kwanza nilichokiona, walitoka katika lile umbo walilokuwepo wakavaa umbo la mwanga tupu, lakini ule mwanga ulikuwa mkali na ulikuwa unatema nguvu kubwa katika lile eneo, yani ulikuwa unatema nguvu kubwa ya ajabu yani katika lile eneo. Basi nikaanza kuliona lile eneo kama vile yani limegeuka eneo lote likawa dhahabu lote, yani kama vile yani na yani mng'ao ule lilivyokuwepo ni zaidi ya dhahabu, jinsi lilivyokuwa linang'aa hivi, yani zaidi ya dhahabu na ni zaidi ya almasi, yani ni zaidi ya dini lolote lile ambalo liko duniani hapo unaliona ni la thamani. Yani kaona pamegeuka kuwa eneo lile sasa pote pakageuka kuwa na ule udhahabu wote, mpaka pale wao wenyewe kule yani wakageuka kuwa ile yani ule mwanga tu kawageuza kuwa ile yani ile dhahabu tupu. Basi nikaendelea kuwaona sasa, lakini baada ya hapo Mungu Baba alisema haleluya, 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 Hosana mbarikiwa, Hosana mbarikiwa. Lakini alivyokuwa akitamka kwa sauti kubwa kabisa Mungu Baba kwa umbo la simba, kwa sauti kubwa ya mwangwi kabisa, ni ile ya mawimbi kabisa, akawa anasema haleluya, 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 Hosana, Hosana mbarikiwa, Hosana mbarikiwa, Hosana mbarikiwa. Baada ya hapo akasema kwamba umewadia wakati, umewadia wakati, wanangu, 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 nimefika mimi Mungu kwa habari ya kulitimiza agizo nililoweza, akasema kwamba nililoweza kuagizwa na baba yangu na mwanangu ambaye ni Mfalme Zumaridi, ambaye ni Mungu Mwana. Sasa akasema kwamba nimekuja kulitimiza agizo na muda ndio huu sasa umewadia wa kulitimiza agizo la mwanangu. Umefika wakati wa kulitimiza agizo la mwanangu. Mimi Baba nimefika sasa, mimi Baba nimefika. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini wakati anasema hivyo, radi zinapiga yani kama mvua zilivyokuwa zimetanda katika lile eneo. Lakini hapo hapo zilipiga ngurumo ambazo si yani mpaka nilijihisi nitarudi nimekuwa yani katika Mungu nikajihisi kama vile nitakuwa sitosikia kabisa. Maana sasa masikio yalitanda yani katika Mungu leo yalitanda yani ile milio tu yani katanda yani.
Masikio yakaziba kabisa. Kilichotawala ndani ya masikio ni ile nini? Ni ile milio ya ngurumo, tetemeko, hivyo vikatanda vya radi, yani radi zilikuwa zinapasua mpaka masikioni nilihisi sitosikia kabisa kibinadamu. Lakini wakati unazisikia ni katika ulimwengu wa nini? Ni katika ulimwengu wa roho. Basi hapa hapo Mungu Baba akasema kwamba wanangu, napenda kuwaasa mimi Mungu, maana ninapotazama wakati wangu umefika sasa wa nyinyi kwenda kuonekana duniani. Ninapotazama wakati umefika sasa wa nyinyi kwenda kuonekana duniani. Ninachowaomba wanangu, enendeni katika ulimwengu mkayatende yaliyo yangu mimi Mungu. Yani Mfalme Zumaridi sasa akawa anafanyaje? Na ni Mungu Baba akawa anaongea, enendeni katika ulimwengu mkayatende yaliyo yangu, mkayafanye niliyowaagiza mimi Mungu. Maagizo yangu asiwepo hata mmoja wa kuacha agizo langu mimi Mungu. Nimesema na nyinyi kwa miaka mingi sana, nimekaa na nyinyi kwa miaka mingi sana mimi Mungu, nikiwafua kwa habari ya ulimwengu mkaukunje. Asiwepo wa kutazama chochote cha kidunia, asiwepo wa kutazama mafanikio ya dunia, asiwepo wa kutazama mali za duniani, asiwepo wa kutazama chochote. Enendeni wanangu ulimwenguni mkayafanye niliyowaagiza mimi baba yenu, mkayafanye niliyowaagiza, mkayafanye katika mapenzi yangu mimi Mungu. Enendeni, enendeni, enendeni. Lakini sasa cha ajabu, nikaona imepiga radi. Ilivyopiga ile radi, nikaona imewanyanyua kabisa hivi. Yani wakapaishwa kabisa hivi. Lakini walivyopaishwa hivi, wakapaishwa yani kama vile wamesukumwa na nguvu fulani, yani kina Dadi sasa Stephen Charles Kanumba kundi lake lote lile, nikaona jinsi gani ambavyo ile radi ilivyonyanyua, yani ile nguvu iliwatetemesha wakati Mungu Baba akiendelea kuongea, iliwatetemesha kwa muda mrefu sana pale. Basi hapo hapo akaendelea Mungu Baba kuongea, akasema kwamba mimi ni Mungu niliyewakomboa kutoka katika mkono wa shetani, mimi ni Mungu niliyewatoa kuzimu, mimi ni Mungu niliyewatoa kuzimuni, mimi ni Mungu niliyewatoa katika maagano ya kishetani na makafara ya kishetani na kuwafanya kuwa wapya, ili mkaukunje ulimwengu, ili mkaukunje ulimwengu. Nimewaleta kwa kusudi moja tu kwa habari ya kwenda kuukunja ulimwengu. Nimewaleta kwa kusudi moja tu kwa habari ya kwenda kuifanya dunia kuwa mpya. Nisikieni mimi baba yenu niliyewaleta. Asiwepo hata mmoja wa kwenda kinyume na maagizo yangu mimi Mungu. Asiwepo hata mmoja, asiwepo hata mmoja. Mimi Mungu naamini kwamba kila mmoja ataupeleka ufalme wangu katika uso wa dunia. Ulimwengu wote utakwenda kunijua mimi Mungu. Mimi nimewafanya kuwa taa ya dunia, nimewafanya kuwa taa ya dunia. Kaiangazieni sasa dunia, kaiangazieni sasa dunia. Dunia ndiyo wakati wake wa kwenda kuiangazia. Kaliondoeni giza katika uso wa dunia, kaliondoeni giza katika uso wa dunia. Nimewapa kazi ya kwenda kuifanya, nimewapa kazi ya kuambatana na mwanangu Mfalme Zumaridi. Nimewapa kazi ya kuambatana na kipenzi changu mimi Mungu. Hiki ni kipenzi changu, hiki ni kipenzi changu. Asiwepo hata mmoja wa kukiliza kipenzi changu mimi Mungu. Maana wakati wa kukiliza kipenzi changu mimi Mungu umekwisha. Amelizwa sana kipenzi changu, amelizwa sana na watendakazi wa nyuma huku wamemliza sana watumishi wa nyuma. Lakini enendeni wanangu, ninawaasa mimi baba yenu niliyewatoa kuzimu, niliyewatoa katika mateso ya shetani, niliyewatoa katika mkono wa shetani, niliyewatoa katika kinywa cha joka. Nimewatoa mimi Mungu kwa habari ya kwenda kuitenda kazi yangu. Ipelekeni nuru yangu mimi Mungu duniani, ipelekeni nuru yangu mimi Mungu duniani, upelekeni mwanga wangu duniani, upelekeni mwanga wangu duniani. Nimewafanya kuwa taa ya kwenda kuangazia wanadamu, nimewafanya kuwa mwanga wa kwenda kuwamulikia wanadamu. Kawatoeni wanadamu gizani, kawatoeni wanadamu gizani, kawatoeni wanadamu katika umateka wa shetani, ambao umateka huo uliwateka nyinyi kwa miaka mingi na kuwajikuta umewafikisha mpaka kuzimu katika mkono wa shetani, kutumikia mateso ya shetani. Na tena mimi Mungu nikawaona kwa mara nyingine, nikawarudisha duniani bila chochote kile ambacho mlikifanya mimi Mungu kikanipendeza hata kuweza kuwarudisha. Maana kama ni mabaya mliyafanya sana katika uso wa dunia, mlifanya sana mabaya, mlifanya sana maagano mengi machafu mliyafanya, lakini mimi Mungu sikuyaangalia hayo. Nilichokitazama ni kwamba niwarudishe nyinyi wenyewe mliofanya mabaya makubwa na kumpa nafasi kubwa shetani kuwateka wanadamu duniani, kwamba niwarudishe nyinyi ili mkamtoe shetani ndani ya wanadamu mliyempandikiza kupitia maagano makafara mliokuwa mkiyamwaga. Enyi mlio wasanii wakubwa, enyi mlio waimbaji. Akawa anaendelea kutaja, enyi mlio waigizaji wengi, mmeshusha, mlifanya mambo makubwa ya kishetani ya kuungamanisha roho zangu kule, lakini leo nyinyi nimewageuza kuwa nuru yangu mimi Mungu. Nimewakomboa na kuwatoa katika huo mkono wa kuvunja maagano na makafara na kuwafungua na kuwa huru na kuwafanya kuwa vipenzi vyangu kama jinsi mwanangu alivyo kipenzi changu. Naamini hamtonitenda Jeuri mimi Mungu. Naamini hamtonitenda jeuri mimi Mungu kama nilivyotendwa ndani ya watumishi wengine. Wamenitenda katika hili agano. Nikitazama mimi Mungu nyuma, ni watumishi wengi sana wamenitenda mimi Mungu. Wameniliza mimi Mungu ndani ya mwanangu kipenzi. Wameniliza kwa kiasi kikubwa. Sasa huu wakati sio wa mwanangu kipenzi kulia tena. Ni wakati wa kwenda kumpa furaha na amani. Ni wakati wa kwenda kumfariji na ni wakati wa kwenda kukusanya wanadamu walioangamia kwa muda mrefu na kuwaleta mikononi mwake. Huu ni wakati sasa na wakabidhi kazi. Enendeni ulimwenguni, enendeni ulimwenguni, mkaifanye kazi yangu sawa sawa na mapenzi yangu mimi Mungu. Nami Mungu nitakuwa pamoja nanyi na wala hata kuwepo hata mmoja wa kwenda peke yake. Mimi Mungu nitaambatana nanyi, mimi Mungu nitaambatana nanyi. Nimekwisha kuhakikisha, nimekwisha kuhakiki na nimekwisha kuwapa nguvu yangu mimi Mungu ya kwenda kuyakunja mataifa, na nimekwisha kuwajaza nguvu ya ajabu kwenda kuyakunja mataifa, na nimekwisha kupanda vipaji na karama za ajabu ndani yenu kwa habari ya kwenda kuikunja dunia. Dunia ikawashangae. Mnakwenda kuingia kwa uinjilisti wa ajabu, mnakwenda kuingia duniani kwa uchungaji wa ajabu. Wewe uliyekuwa mwimbaji wa nyimbo za Bongo Flava, za hip hop, wewe uliyekuwa mwimbaji wa nyimbo za injili za kishetani, wewe uliyekuwa, yani akaanza kutaja sasa ni kwamba wewe uliyekuwa tu mpiganaji wa kivita, leo unapeleka injili ya Mungu kuwatoa watu vitani katika mauaji, yani katika mavita ya kishetani, unakwenda kuipeleka injili, unakwenda kuhubiri, unakwenda kutoa mafunuo ya kimungu. Maana sasa ndivyo watu wa wanadamu, nimekuja kinyume na fahamu zao, nimekuja kinyume na fahamu zao. Waliyemjua kuwa alikuwa ni mchefu mkubwa katika kutoa makafara na maagano, leo anakwenda kuwakomboa wanadamu kwa kauli laini ya kimungu. Hivyo ndivyo ninavyokwenda mimi Mungu kuikunja dunia. Enendeni wanangu, enendeni wanangu ulimwenguni, enendeni wanangu ulimwenguni. Nimekwisha kuwahakiki, nimekwisha kuwahakiki, na naamini hakuna atakayenitenda jeuri mimi Mungu, hata kulingana na jinsi ambavyo mmekwisha kumuona mwovu shetani alivyokwisha kuadabisha. Naamini hayupo hata mmoja atakayeweza kutamani mali za kishetani. Naamini hayupo hata mmoja atakayeweza kutamani kazi za shetani. Maana kama ni kazi za shetani mlizitumikia wanangu, kama ni mabaya ya shetani mliyafanya wanangu, lakini hayakuleta faida zaidi ya kuleta hasara ya kwenda kupigwa na kulia na kuliwa nyama na kubaki mifupa mikavu. Lakini leo mmerudi kwa wanadamu tena, mnatembea na kupumua bila gharama yoyote mlionipa mimi Mungu. Karudisheni sasa gharama yangu mimi Mungu. Ninawaagiza mkarudishe faida ndani yangu mimi Mungu. Gharama niliyoitoa kwenu kuwaumba, gharama niliyowatoa kwenu kuwarudishia uhai tena na kutembea tena kwa mara nyingine na kujitambua na kutambua kwamba mimi ni fulani, nilikuwa nchi fulani, na kujitambua ni hiyo ni gharama niliyoitoa mimi Mungu. Lakini hakuna mlichonishawishi mimi Mungu kwamba mlitenda jema duniani, sasa mrudi kuliendeleza jema mlilolitenda. Hakuna jema mlilolitenda, hakuna jema mlilolitenda. Basi alipoweza kusema hivyo sasa aliendelea kuwaasa, yani akaendelea kuwaasa, lakini sasa cha ajabu nikaona wote wamelala chini. Yani wote wamelala chini, yani kama vile wamezima kabisa ile nguvu. Sasa nikawa mpaka yani nilivyokuwa nawatetemesha, mpaka nikaona tena wamefanyaje, wamezima kabisa. Yani nikaendelea kushuhudia saladi zinapiga hapo wakiwa wamezima kabisa na mavazi yao ya nguvu ya kutokea. Nikaweza kuona tena ni wa Mungu Baba ameanza kuwapa nguvu, yani akawa anaongeza nguvu ndani yao, anaongeza nguvu ndani yao, anaongeza nguvu ndani yao. Hapo hapo nikaona tena ile jinsi ambavyo sasa alivyoweza akaendelea kuongea, hivyo ndivyo ilivyo, hivyo ndivyo ilivyo. Mimi Mungu nimekwisha kuhakiki, mimi Mungu nimekwisha kuhakiki. Nyinyi mlio watangulizi, nyinyi mlio watangulizi, nyinyi mlio lango, mmefanyika kuwa lango la kwenda kuifungua dunia, mmefanyika kuwa lango la kwenda kuifungua. Tangulieni na wenzenu wakija nyuma yenu, tangulieni na wenzenu wakija nyuma yenu, kwani hata wao wanaofuata kwa habari ya kwenda kuitenda dunia, kwenda kuikunja dunia. Nimewarudisha kwa habari ya kwenda kuikunja dunia, nimewarudisha kwa habari ya dunia, wala sijawarudisha kwa kingine. Baada ya hapo ni kwenda kuulisha ufalme wa mbinguni. Basi baada ya hapo sasa nikaona wameibuka tena, ni wameinuka, lakini wakiwa na utukufu wa ajabu, yani ule utukufu, yani ni ule utukufu wa ajabu wa Mungu Baba. Nikaendelea kuwaona sasa tena wanaendelea kuhaswa, wanaendelea kuhaswa na Mungu Baba. Baada ya hapo sasa Mungu Baba alipomaliza akamgeukia Mfalme Zumaridi. Alipomgeukia Mfalme Zumaridi akamwambia, mwanangu, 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 nimekwisha kuimaliza kazi ulionililia kwa miaka mingi, ulioniomba mimi Mungu. Hakika huu mwaka, huu mwaka, huu mwaka ni wangu mimi Mungu. Huu ni mwaka wangu mimi Mungu, huu ni mwaka wangu mimi Mungu, na ni mwaka wa maajabu yangu mimi Mungu, na ni mwaka wa maajabu yangu mimi Mungu. Hakika dunia, hakika dunia lazima ikalale chini juu ya maajabu yangu mimi Mungu. Nimeyafanya maandalizi makubwa kwa habari ya kwenda kuikunja dunia. Nimefanya maandalizi kwa miaka mingi, kwa karne na karne Juu ya hili agano, maana nilitambua mimi Mungu ni agano la kwenda kuikunja dunia, na wala haliishi leo na wala haliishi lini. Nililijua mimi Mungu agano hili mpaka mwisho wa dunia, mpaka mwisho wa dunia. Tazama mwanangu, wamekupangia mangapi kukutoa katika uso wa dunia, lakini mimi mwamba imara nisiyetikisika kamwe nasimama ndani yako na kusema kamwe hayupo mwanadamu atakaye niondoa mimi Mungu, mpaka nihakikishe kazi ya Mungu nimeimaliza. Mwanangu, ulinipa nguvu kubwa sana nikiwa ndani yako, ulinipa nguvu kubwa sana, ulinipa nguvu kubwa sana ya kuweza kufanya makubwa zaidi juu ya ujasiri unaozidi kuonyesha na unaozidi kutamba nao katika uso wa dunia. Na ninaamini ujasiri huu hata kingesimama nini mwanangu, utanipigania na kunitangaza mimi Mungu kwa ujasiri mkubwa. Hakika jasiri, hakika jasiri wangu, jasiri wangu, wewe ndiye jasiri wangu, wewe ndiye jasiri yangu. Unanifanya leo naenda kuitwa baba halali. Ninakwenda kuitwa baba halali, sio baba ya kinafiki. Huku wananiita baba, huku wanamkimbilia baba wa kambo ambaye ni shetani. Huku wananiita baba, huku wanamkimbilia baba wa kambo ambaye ni shetani. Sasa leo nakwenda kumuondoa baba wa kambo na kunifanya nikaitwe baba halali, baba halali, mzazi halali. Hakika sio jambo dogo, hakika sio jambo dogo, sio jambo dogo, sio jambo dogo. Wanangu, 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 akawageukia tena watumishi. Wanangu, wanangu, hili sio jambo dogo, hili sio jambo dogo. Leo mimi Mungu nakwenda kuitwa Mungu halali, ninakwenda kuitwa baba halali. Mwanadamu anakwenda kuniita kwa uhuru, na mimi Mungu nakuwa na uhuru wa kumtendea, kwa sababu anakuwa hayupo katika vifungo vya shetani. Amekwisha kupiganiwa na mwamba wangu. Huyu ndiye mwamba wangu imara, huyu ndiye mwamba wangu ambaye ni mfalme Zumaridi sana. Asante kwa Mungu Baba. Huyu ndiye mwamba wangu imara, huyu ndiye mwamba wangu imara. Kamwe hatikisiki, kamwe hatikisiki. Na halipo jambo lenye kumtikisa, kamwe halipo jambo lenye kumtikisa. Nimempitisha sana, hajawahi kutikisika. Ingekuwa ni kutikisika basi angetikisika mwanzo, lakini ni mwamba imara usiotikisika kamwe. Hakika huu ni mwamba, hakika huu ni mwamba. Unakwenda kupasua miamba yote duniani, unakwenda kupasua miamba na majabali katika uso wa dunia. Yote yanakwenda kuangamia na yote yanakwenda kusagika tiki tiki. Wanakwenda kusaga, yanakwenda kusaga. Miamba inakwenda kupasuka sasa duniani. Waliojiweka ni miamba imara, sasa inakwenda kutikiswa na inakwenda kulipuliwa na kupasuka. Huu ndio mwamba imara usiotikisika. Mwamba imara usiotikisika ni mmoja tu, ambaye ni huyu hapa, ambaye ni huyu hapa. Huyu ndiye mwamba, huyu ndiye mwamba imara asiyetikisika kamwe. Anakwenda kutikisa miamba na majabali, anakwenda kupasua pasua miamba iliyoshindikana, iliyoshindikana, iliyolemea uso wa dunia, anakwenda kuitikisa. Tazama uone jinsi alivyoitikisa huku. Wameitikisa kuzimu, amepasua miamba na majabali na kisha akakomboa. Wakaanza wanavuta sasa. Tazama alivyoipasua miamba, tazama alivyoipasua miamba. Sasa ndivyo ilivyo anavyokwenda kupasua na huko. Ninaamini, ninamwamini, ninamwamini mwamba wangu, ninamwamini mwamba wangu imara, ninamwamini mwamba wangu imara. Wala mimi Mungu sina mashaka na yeye, wala mimi Mungu sina hofu na yeye, wala mimi Mungu sina wasiwasi na yeye. Nina amani na yeye, nina amani na yeye. Sina wasiwasi na wala sina mashaka, maana tayari nimefika. Mashaka nitayaweka wapi tena? Maana tayari nimefika. Nilikuwa na mashaka wakati dunia ilikuwa na ugumu mkubwa, lakini leo ugumu ameuponda ponda, umelainika. Dunia imekwisha kulainika wanangu. Katika ulimwengu wa roho dunia imekwisha kulainika wanangu. Hata nyinyi ninaoagiza leo mkaitende kazi yangu mimi Mungu kwa uaminifu, mnakwenda kuisafisha tu dunia, lakini tayari mwamba amekwisha kuipasua dunia, amekwisha kuilainisha dunia katika ulimwengu wa roho. Na sasa nyinyi mnakwenda kuidhihirisha kwa macho ya damu na nyama kwamba kweli dunia ililainishwa katika ulimwengu wa roho, kweli dunia ilipondwa. Tazama inavyoanguka kwetu. Ndivyo mtakwenda kunishuhudia kwamba mwamba ndiye huyu hapa, amepigana kwa kiasi kikubwa. Basi baada ya hapo sasa Mungu Baba akawa anacheka kicheko kikubwa, akasema, kipokeeni kicheko hiki mkatembee nacho katika uso wa dunia, mkaikunje dunia kwa amani, mkaikunje dunia kwa amani, wala isiwepo vita, wala isiwepo mapigano, wala kisiwepo kipingamizi cha aina yoyote. Nimewapa kibali mimi Mungu, ipokeeni kicheko hiki. Hiki ndicho kibali, hiki ndicho kibali cha dunia yote kwenda kucheka na nyinyi. Hiki ndicho kibali, hiki ndicho kibali cha dunia yote kwenda kuwapokea kwa amani na shangwe. Kipokeeni kicheko hiki, kipokeeni kicheko hiki, wala hakuna kilio, wala hakuna vita, wala hakuna majonzi. Basi baada ya hapo Mungu Baba alicheka sana, alicheka sana. Baada ya hapo nikaweza kuona tu imepiga hadi pasi, kumuona amepotelea wapi, akawa ametoweka katika, yani akawa ametoweka katika lile eneo. Basi hapo hapo tena akaanza kuongea ndani ya mfalme Zumaridi, akaanza kusema, Akaanza kusema sasa, wanangu, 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 mlio uzao wa kwanza, mimi Mungu sihitaji kuacha nyuma, mimi Mungu sihitaji kuacha nyuma, ila wewe ukihitaji kubaki nyuma utabaki wewe mwenyewe, utabaki wewe mwenyewe. Lakini kama hutotaka kubaki nyuma, mimi Mungu niko pamoja na wewe kukushika mkono kuweza kuvusha kufika hapo tunapoenda sasa, maana tayari tumefika na tumekwisha kupaona, kila mmoja amekwisha kupaona. Tunapokwenda ni kuishi tu, lakini kupaona tayari tumekwisha kupaona. Tunakwenda kuishi, tunakwenda kuishi. Nishikeni sasa mimi Mungu, nishikeni sawa sawa, nishikeni sawa sawa. Tayari tumefika, kwani tayari tumefika. Lakini sasa alipoweza kusema hivyo akasema kwamba tumefika, tumefika, tumefika kule tuliko kusudia, tumefika kule tulipo kukusudia, tumefika. Lakini jitazame umefikaje wewe uliyefika. Jitazame uliye uzao wa kwanza umefikaje? Je, umefika na kilicho cha kwangu mimi Mungu? Hata leo nikikudai na kihitaji kifanye kazi, kitafanya kazi kama jinsi ninavyohitaji mimi Mungu? Je, kitakwenda kukomboa kama jinsi ninavyohitaji mimi Mungu? Maana mashaka makubwa yapo kwenu, mashaka makubwa yapo kwenu. Lakini kwa watoto wangu ninaoagiza leo hakuna mashaka, lakini hata kwangu mimi Mungu hakuna mashaka. Mashaka yako kwenu uzao wa kwanza. Jitazameni, jitazameni, hizi nyakati zilizosalia ni nyakati chache sana zilizosalia, na ni sekunde chache sana zilizosalia. Jichunguzeni, jichunguzeni, jichunguzeni. Jichunguze hatua moja baada ya nyingine. Je, umeacha ubaya? Je, umeacha uchafu? Je, umenirudia mimi Mungu kisawasawa? Je, umenigeukia mimi Mungu kisawasawa kama jinsi mimi Mungu nilivyowageukia nyinyi? Je, na wewe umenigeukia kisawasawa? Ama bado mimi Mungu nimekugeukia alafu wewe bado unanigeukia tena kunipa mgongo? Je, jichunguze, jichunguze, jichunguze. Kuanzia matendo yako yachunguze, kuanzia kuketi kwako kuchunguze, kuishi kwako kuchunguze, kunena kwako kuchunguze, kulala kwako kuchunguze, kila kitu chunguza, chunguza. Huu ni wakati wa kuchunguza, si wakati tena wa kumchunguza fulani. Jichunguze, jichunguze. Huendi na fulani katika kutenda kazi, huendi na mtu yoyote kwenda kutenda kazi, wala huendi na nabii yote, wala huendi na mtume yote, wala huendi na mzee wa kanisa yote, wala huendi na ofisi yoyote, wala huendi. Mimi Mungu najua utaenda na nani. Kwa hiyo jichunguze wewe kama wewe, jichunguze wewe kama wewe. Chunguza maisha yako ya roho, yachunguze maisha yako ya roho. Jichunguzeni, jichunguzeni, jichunguzeni. Uzao wa kwanza jichunguzeni. Nisihitaji mimi Mungu kumwacha hata mmoja. Jichunguzeni katika hizi sekunde zilizobaki. Jichunguzeni, kila mmoja ajichunguze. Je, bado unatamani kwa kwenda kwa waganga, ama bado nafsi yako inavutika kwenda kwa waganga, ama bado mawazo yako yanawazia maisha, ama bado mawazo yako yanawazia mali, ama bado mawazo yako yanawazia mke, yanawazia mme, yanawazia watoto, yanawazia nini? Je, unawaza nini mpaka sasa ule uzao wa kwanza? Bado unawaza nini? Akasema kwamba wakati huu sio wa kuyawaza hayo. Mmeyawaza sana na mmeyatumikia sana kwa muda mrefu. Mmepata faida gani tangu mmeyatumikia? Mmepata faida gani tangu mmeyatumikia? Ni kipi umekivuna tangu umeyatumikia mawazo hayo? Tangu umeyatumikia mawazo hayo umepata nini zaidi ya kupata uzee, zaidi ya kuzeeka na kuchakalika na kuwa na nuru yangu mimi Mungu kutoka kwako, na kujikuta giza limekugubika la mwili, giza la maisha limekugubika, giza la ndoa limekugubika, giza la magonjwa limekugubika. Yaani ukajikuta giza limekugubika. Umeyawaza kwa muda mrefu, umepata faida gani? Na kama hujapata faida, badilisha mawazo kuanzia sasa. Kama hujapata faida, badilisha mawazo kuanzia sasa. Wazia kalama yako ikatende kazi duniani. Wazia kwenda kuyakunja mataifa sasa. Wazia kwenda kuyakunja mataifa. Na mtazamo wako utazame dunia sasa. Usitazame tena hekaluni, wala usitazame tena watumishi wa pale. Tazama dunia, tazama dunia, tazama dunia. Unakwenda kuikunjaje dunia? Itazame dunia sasa. Huu ndio wakati na wasa. Ninawaambia mimi Mungu, itazameni dunia inavyoangamia, itazameni dunia inavyolia, itazameni dunia ilivyojaa machafuko, tazameni wanadamu wanavyokufa kama nzige, tazama wanadamu wanavyouawa kinyama kama nzige, tazama maafa makubwa yaliyoingia duniani, tazama mauaji ya ajabu ya kishetani yanaendelea. Wewe uliye na karama unawaza nini? Itazame dunia na upate uchungu wa kuililia karama yako. Itazame dunia, maana wewe ni mtumishi wa dunia, wewe sio mtumishi wa hapa, wewe ni mtumishi wa dunia. Na kama ni mtumishi wa dunia, na kama umeubeba utumishi wangu wa kweli mimi Mungu, lazima kuna uchungu ndani yako utakuingia unapoiona dunia inaangamia kiasi hiki. Sasa itazameni dunia, mawazo yenu yote, udai wenu wote elekezeni katika uso wa dunia. Itazameni dunia inavyohangaika, itazameni dunia inavyonililia mimi Mungu. Angali mimi Mungu nipo duniani, inanililia mimi Mungu ndani ya wachungaji waongo, inanililia mimi Mungu ndani ya waganga, inanililia mimi Mungu ndani ya mizimu. Mimi Mungu siko huko, mimi Mungu siko huko, mimi Mungu niko huku, na Wewe tayari umenipokea mimi Mungu, na mwanga wangu umekwisha kuubeba na utawala wangu umekwisha kuubeba. Uchunguze, uchunguze, uchunguze utawala wangu kama uko sawasawa, mwanga wangu kama uko sawasawa, fimbo yangu kama iko sawasawa, kofia yangu kama iko sawasawa ndani yako. Ichunguze haraka, ichunguze haraka katika sekunde zilizobaki, ichunguze haraka, ichunguze haraka. Usije ukakutwa hata kofia haipo, usije ukakutwa hata fimbo huna, usije ukakutwa hata kiti huna. Sasa jichunguze na uvirejeshe kwa haraka, ichunguze na uvirejeshe kwa haraka. Unapojichunguza, itazame dunia ukuingie uchungu. Wewe ni mtumishi wa kwenda kuyatumikia mataifa. Angalia mataifa yanavyoangamia, ukuingie uchungu hata wa kuyalilia mataifa, ili karama yako ijitengeneze ndani yake. Sio kulilia maisha uliyoyalilia tangu umekuja duniani, unaliliaga maisha mpaka leo na hujawahi kuyaona. Sasa mimi Mungu nimewaletea maisha mapya, mnakwenda kuishi kwa amani, mnakwenda kuishi kwa furaha, hamtakuwa na majonzi tena. Sasa itazameni dunia inavyolia, itazameni dunia inavyoangamia, ili kisha kila mmoja awe na uchungu na alichokibeba. Uwe na uchungu na ulichokibeba. Hicho ndicho kinakwenda kukufutia kilio cha miaka ulichokilia kwa muda mrefu. Hicho ndicho kinakwenda kuonyesha njia ya kweli kwenda kuulisi ufalme wa Mungu. Maana utakuwa umekomboa roho zangu, utakuwa umezililia roho zangu kwa uchungu. Nami Mungu lazima nikutafutie sehemu ya kwenda kukuweka, sehemu ya milele, ya maisha ya milele, ya amani ya milele. Maana ulikuwa na uchungu na roho zangu huku duniani, ulikuwa na uchungu na utumishi wangu nilioweka ndani yako. Hukuwa na uchungu na maisha ya mwili, hukuwa na uchungu na chochote cha kidunia, haukuwa na uchungu nacho. Uchungu wako mkubwa uliuelekezea kwenye roho zangu mimi Mungu, na leo umezikomboa, umezifikisha salama katika mkono wangu mimi Mungu. Lazima nikulipe mema ya nchi, lazima nikulipe mema, lazima ukalisi na lazima ukamiliki na kutawala katika ufalme, lazima ukasifu na kuabudu. Maana huku duniani ulilia ukizililia roho zangu, na leo umezifikisha salama, na lazima na wewe nikupe sehemu ya amani ya milele katika ufalme. Kwa hiyo chunguzeni, chunguzeni na myachunguze maisha yenu. Haya maisha mnayoyahangaikia ni ya muda mfupi sana, ni ya muda mfupi sana, ni ya muda mfupi sana. Lakini tazama yanavyowatenga na mimi Mungu, tazama yanavyoondoa vitu vyangu mimi Mungu, na kujikuta mnamtumikia shetani pasipo nyinyi kujua. Maana unapowazia mwili unamwazia shetani, unapowazia mwili unamnyima roho nafasi ya kutenda kazi, unakuwa unamwazia shetani kila wakati. Maana mwili ni shetani, mwili unabaki hapa hapa duniani. Na akasema sasa mwili unabaki hapa duniani na mwili hauna nafasi katika ufalme wangu mimi Mungu. Hebu akasema kwamba mwacheni roho atawale, mwacheni roho atawale. Uwa mwili, akasema ufisha, akasema uwa mwili, uwa mwili, uwa mwili, uwa mwili. Mwache roho aishi, mwache roho aishi, mwache roho aishi. Mwache roho ameze mwili, mwache roho ameze mwili ili akatende kazi duniani, ili akatende kazi duniani. Anayekwenda kutenda kazi duniani ni roho wala sio mwili. Anayekwenda kutenda kazi duniani ni roho wala sio mwili. Sasa mwache roho atawale, mwache roho atawale. Mwacheni roho atawale, mwacheni roho atawale. Na mchunguze sana maisha yenu, yachunguzeni maisha yenu. Yachunguzeni sana mlio uzao wa kwanza. Msikimbilie tu kutumwa na mimi Mungu. Mimi Mungu nachunguza maisha ya roho yako naishije. Mimi Mungu sichunguzi maisha haya ya mwili, nachunguza maisha ya roho yako yanasemaje, na unaishije, na unaomba nini, na una uchungu gani na roho zangu. Siwezi kumtuma mtu asiyekuwa na uchungu na roho zangu. Siwezi kumwagiza mtu asiyekuwa na uchungu na roho zangu. Ana uchungu na maisha yake, ana uchungu na mafanikio yake. Siwezi kumwagiza huyo, maana atakachokwenda ukitafuta ni mafanikio na maisha, na atakapofanikiwa atatelekeza roho zangu. Sasa mimi Mungu siwezi kumtuma huyo. Sasa chunguza hatua zako, chunguza hatua zako, chunguza mienendo yako, chunguza maisha yako, yachunguze maisha yako ya roho. Wanadamu nawaambia maneno haya kwa sababu mimi sina wasiwasi na mwanangu. Mimi nina amani na mwanangu, mimi nina amani na mwanangu, sina mashaka wala sina wasiwasi. Mashaka ni kwenu, mashaka ni kwenu. Na kwa nini niwe na mashaka na nyinyi? Kwa nini niwe na mashaka na nyinyi? Na kuwa na mashaka na nyinyi mimi Mungu, kwa sababu ninasema na nyinyi sana, lakini yale ninayosema na nyinyi mnakwenda kuyarudia. Nina mashaka na nyinyi, hata leo nikisema na nyinyi na kuwatuma duniani mtakwenda kuyarudia yale yale. Sasa jichunguzeni, jichunguzeni, jichunguzeni na mgeuke haraka na kuyafuata maisha ya roho, ndipo mimi Mungu mtaniona kwa wepesi na kwa haraka zaidi nikitenda kazi ndani ya utumishi wenu, nikitenda mimi roho ndani ya utumishi wenu. Maana unakokwenda anakwenda roho, mtakwenda na mimi roho. Sasa kama hujanipa nafasi mimi roho ndani yako, nitakaa wapi ili nikatende kazi duniani? Lazima nitakuacha wewe peke yako, utatenda mwenyewe, utatenda mwenyewe kwa akili zako na wala hutofika mbali. Maana mimi roho utakuwa umeninyima nafasi, na mimi Mungu sichangamani na giza. Mimi Mungu sichangamani na giza. Mimi Mungu ni nuru, na tayari nimeileta nuru ulimwenguni kwa habari ya kuiondosha giza. Sasa wewe kama umeling'ang'ania giza, utabaki na giza lako wala hutokwenda popote. Huu ni wakati wa ukweli na uwazi. Mimi Mungu nataka niwaambie ili muweze kujichunguza na muichunguze dunia. Utakapoichunguza dunia jinsi inavyohangaika, utapata uchungu wa kuililia karama yako kwa uchungu, na mimi Mungu utanipa nafasi kubwa ya kukaa ndani yako kwenda kutenda Kazi mataifani. Basi baada ya hapo Mfalme Zumaridi akasema, mmenielewa, mmenielewa, mmenielewa mlio uzao wa kwanza. Hasa wakati huo nilikuwa naona sasa yani anazungumza katikati ya uzao wa kwanza. Basi baada ya hapo sasa nikaa sasa yani naona sasa watu wanalia, yani maneno ya uchungu aliyoyaongea Mungu Baba ndani ya Mfalme Zumaridi hivyo, tukajikuta tunalia uzao wa kwanza, tunalia tukijichunguza kweli njia zetu hazimpi utukufu Mungu, kwamba kweli tutaenda kukunja dunia inayolia kiasi hiki, dunia inayolipuliwa kila wakati, watu wanavyoangamizwa kila wakati, hivi kweli tuna nguvu ya kwenda kukunja? Yani tukajikuta tunalia kwa uchungu, tunalia kwa uchungu, tulilia kwa uchungu sana uzao wa kwanza. Akasema ni mara ngapi nimewasamehe mimi Mungu ili myarudie yaliyo yangu, lakini mnazidi kurudi kule kule. Je, nitawaaminije mimi Mungu hata kule mwendako? Nitawaaminije? Jichunguzeni, jichunguzeni katika hizi hatua za mwisho, kwani mimi Mungu hatua moja ya mwanadamu unapogeuka na kuitengeneza, Mungu itazama na kuikuza na kufuta yote mabaya. Sasa tengenezeni njia zenu, tengenezeni njia zenu za katika roho, jichunguzeni, jichunguzeni. Basi baada ya hapo tukajikuta tu tunalia, tumelia sana, yani tumelia sana. Baada ya hapo sasa ile sauti ya Mfalme Zumaridi imekata, ya Mungu Baba ndani ya Mfalme Zumaridi imekata. Baada ya kukata niliendelea kushuhudia uzao kwanza, tukiendelea kulia, lakini mimi sasa nikajikuta namwambia Baba, tubadilishe, tufanye jinsi upendavyo. Kama uliweza kuwatoa hawa kuzimu Baba, ukawatoa, ukawatolea matabia yote, ukawafanya kuwa wapya Baba, hata zile asili ulizowabakishia ni asili tu za kwamba dunia ikawatambua, lakini baada ya hapo hazitakuwa na nguvu tena ya kufanya chochote. Basi hata sisi Baba, fyonza dhambi zote ndani yetu, fyonza nguvu ya dhambi inayotushinikiza kufanya dhambi. Kwa hiyo nimeendelea kuomba hivyo mpaka mwisho kabisa, sikuweza kuona kingine. Nami namshukuru baba yangu Mfalme Zumaridi kwa hiki ambacho siku ya leo ameweza kunionyesha. Sifa na utukufu narudisha kwake milele yote. Amina.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.